Akili unde almaarufu artificial intelligence imewasaidia Wakenya wengi sana, hasa wakulima. Haya ni maneno ya Rais William Ruto akisifia akili unde na kusema kuwa imemsaidia sana kama mkulima kutabiri hali ya hewa na ni lini mvua itakaponyesha.
Is very interesting today on the predictability of weather. I mean, the simple gadgets that today are being used by farmers to know when to plant, they can predict up to a month of what's going to happen. And I find even in my farm that my farm manager can tell me we should plant on Tuesday next week because there will be rain on Thursday and Friday. And that really is phenomenal. This is something that has never been the case.
Ruto pia amesifia akili unde akidokeza kuwa imewasaidia kama serikali kutambua hali ya maisha ya wazazi wanapowapa wanafunzi ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu. Ijapokuwa rais amesifia akili unde kusambaza ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu, wanafunzi wengi wamekuwa wakilalama kutokana na kuwekwa kwenye kigezo kisichostahili.
Just finished the policy, and I'm happy to report here that Parliament is now seized with the necessary legislation and guidelines that will support our AI journey. But already we are leveraging on AI to do two very important things. One, we are leveraging on AI to do our means testing instrument for how we are distributing education money to beneficiaries, so that we can use AI to get the algorithms that will give us what is the financial status of which parent.
Hata kama rais amesisitiza jinsi akili unde imewasaidia Wakenya, amesikitika kutokana na taarifa anazosema sio sahihi kuhusu akili unde.
The negative effects of AI. We have a lot of generative stuff, fake news, misinformation, disinformation, some of it that hardly people know, can know what is true from what is not true. And it is quite a menace. So again,